Some kush.
This is the show that keeps you updated on everything you need to know about technology.
Digital resilience is about organizations being able to continue to operate despite negative impacts that they've experienced.
The subject digital transformation, we keep talking about it, but very many people fail to understand that.
Twitter's removal of blue ticks is forcing accounts to find new ways to prove authenticity as concerns over copycats mount. At the same time, Elon Musk has given blue ticks to a few celebrities who didn't ask for one, such as writer Stephen King and Larry Madowo for free.
Take on Tech every Monday at 10:30 p.m. on KBC Channel 1. Stay tuned.
Hujambo popote unapotazama Kurunzi Mashinani, mimi ni Zainab Said. Karibu tukujuze baadhi ya taarifa zilizogonga vichwa vya habari kuanzia hapo asubuhi hadi kufikia hivi sasa hapa Nairobi na katika kaunti zingine zote 47. Mimi ni Zainab Said, katika lugha ya ishara ni Lucy Moro. Kumbuka matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na YouTube at KBC Channel 1. Moja kwa moja tuanze na taarifa kwamba serikali iko makini kukabiliana na visa vya utovu wa usalama katika kaunti ya Lamu ili kuwavutia wawekezaji wa humu nchini na wale wa kimataifa. Katibu katika Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda, Hassan Abubakar, amesema changamoto za kiusalama zimeathiri ustawi wa kiuchumi wa kaunti hiyo. Aidha, Abubakar aliwahimiza wakazi wa kaunti ya Lamu kushirikiana na maafisa wa usalama katika kushughulikia changamoto za kiusalama.
Rais amenipatia kazi ya kwenda kutafuta wawekezaji waje wawekeze katika Kenya na hapa Lamu County. Lamu County na Kenya kwa jumla. Wawekezaji hawawezi kuja kama hakuna usalama. Kwa hivyo usalama ni kitu muhimu katika serikali hii.
Vile mliitisha camp, hatujui kama itakuwa RDU, hatujui kama itakuwa BBU, hatujui kama itakuwa GSU, lakini hiyo kitu iko kwa plan. Najua sisi hatuwezi fungua kambi hapa bila plan kutoka Nairobi. So hiyo plan ya headquarters inapangwa huko headquarters, alafu ikiteremka inateremka mzuri.
Mtazamaji, na sasa tuelekee moja kwa moja katika jumba la KICC ambapo waziri wa maeneo kame Rebecca Miano anazungumza ama anaendeleza mkutano katika jumba hilo kuhusiana na uwekezaji na pia ukuzaji wa kanda hili. Hebu tusikize ni yapi yanayojiri katika eneo hilo. Mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekuambia, tunaelekea katika naam, tupate taarifa hiyo.
The success of Africa's economic integration is premised on the role of the private sector in achieving growth objectives of Africa's economies and, by extension, creating greater wealth and expanding employment opportunities. The agreement establishing the AfCFTA acknowledges the regional economic communities, and the activities of these RECs evolve around agriculture and the extractive industry, both of which have recorded laudable progress, yet a lot more remains undone with regard to expanding the potential of both value chains. Regional value chains are essential for promoting intra-African trade, economic integration, and industrial development. They offer opportunities for countries to leverage their comparative advantages, enhance productivity, create jobs, and increase their share of value-added activities within the global economy.
Collaboration of regional value chains in Africa will open up domestic markets, achieve economies of scale, and improve competitiveness in the global market arena. To increase their overall output, Africa's regional economic communities need to harmonize trade policies, scale down non-tariff barriers, improve transportation infrastructure, and promote skills development and even technology transfer. All of these key drivers to Africa integration in trade and investment are essential. Ladies and gentlemen, the East African Community has implemented various policies and put up technological infrastructure, leading to lessened internal border controls and time and cost of movement of goods and persons across the borders. And the policies have been mentioned by the Deputy Secretary General. And some of them are the East Africa Community Special Economic Zones policies. Others are the development and implementation of simplified trade regime, and so on and so forth. As I conclude, ladies and gentlemen, I am deeply persuaded today that the EAC has a rich raft of regional trade enablers and will further.
Mtazamaji, ni mkutano ambao unaendelea katika jumba la KICC na waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki anauongoza mkutano huo unaoleta wadau mbalimbali kuangazia tu ukuaji wa uchumi katika kanda hii na pia barani kwa jumla. Ni taarifa ambayo mwenzangu Trevor Ngeno anaifuatilizia kwa ukaribu akiwa katika jumba hilo na atakuwa anatuletea kikamilifu katika taarifa zetu za hapo baadaye. Turudi hapa ndani sasa na katika taarifa nyingine ambapo serikali kupitia Wizara ya Mazingira na Misitu imeanzisha mpango kabambe wa kustawisha maeneo chepechepe kwa manufaa ya jamii kufuatia athari za mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza wakati wa ziara yake katika maeneo chepechepe katika kaunti ya Marsabit, waziri wa mazingira na misitu Soipan Tuya alikariri kujitolea kwa serikali kustawisha maeneo hayo, akisema takriban maeneo 8,000 yamelengwa kwenye mpango huo. Alitaja mradi wa unyunyiziaji mashamba maji wa Kalacha ambao unatumiwa kama mradi wa majaribio.
The fight against climate change requires combat, serious combat. When you look at our security survey in the country, climate change comes second to terrorism as the biggest threat to our security in this country. Because with climate change, hakuna chakula, hakuna maji, na mizozo inaanza kuingia ndani ya communities.
We will ensure that we check all this part of this country, entire republic, with the restoration, so that all our wetlands are secured, they are restored, there is water available, there is livelihood secured, climate change impact is mitigation is done, resilience and coping mechanisms is promoted.
Tukiondokea hayo, kiwango cha mikopo isiyolipwa kimeathiri uwezo wa kifedha wa vyama vya ushirika vya akiba na mikopo. Katika juhudi za kunusuru vyama hivyo, teknolojia mpya imebuniwa ambapo ukibonyeza nambari ya kitambulisho ya mkopaji itakupa maelezo kamili kuhusu madeni yake pamoja na nambari yake ya rununu. Tazama.
We are investing in an IT technology software that is able to detect as we give our loans to members, we are able to know whether we are dealing with the right persons. And because a SACCO is meant as a saving and give credit to members, we want to ask as many members to continue saving. As you are aware, every time when somebody has taken a loan and they don't want to pay, we go for the collateral. We've been able to recover some properties, land, vehicles, amounting to about 22 million. And we are also having another 50 million, which is in the pipeline that we are about to recover.
Mtazamaji, nyoka ni miongoni mwa wanyama wanaoogopwa zaidi duniani. Kinaya na kwamba kuna baadhi ya watu wanaoenzi wanyama hao. Sheila Kayaro Yogo alikutana na Rafael Edapal, mtaalamu wa mlezi wa nyoka. Hebu tizama.
Katika makavazi ya kitaifa nchini jijini Nairobi, tunakutana na Rafael Edapal. Anatusimulia hadithi yake.
My father was working with the Mzungu called Jonathan Leakey, and Leakey had a snake farm. That's the place I got the passion of snakes.
Siku yake kazini huanza kwa kuwakagua aina mbalimbali wa nyoka walioko katika hifadhi hii.
Hizi nyoka ndo tunaita nyoka za nyumba. They are non-venomous. Beautiful one. But the small scales. Python. Lakini huyu ni mdogo sana.
Anatuonyesha mtoto wa chatu kwa jina Muhindi.
A friend of mine Muhindi. Sasa nikaita huyu nyoka Muhindi. Juu niliona kala yake hiyo wakati ilikuwa inakaa Muhindi. Nikasema huyu nyoka nitaita Muhindi.
Baba huyu wa watoto wawili pia huwaokoa nyoka walioko kwenye hatari.
Na huyu nilipata hapa Nairobi. Hapa Eastern Bypass.
Alinunua gari lake na kulipa jina mtunzi wa nyoka.
Niko na box ndani.
Uko tayari kwa kazi?
Niko tayari kwa kazi.
Edapal pamoja na watunzi wengine wa nyoka katika makavazi haya huwafanyia nyoka upasuaji ili kuokoa maisha yao.
We had operate the forest cobra, and then after that we have a spirit. After we do some things, after it was the house snake, the egg just stuck at the back near to the cloaca. We did ourselves, we didn't call our friends. We operate, we remove it, and then we shona it, and when those things comes out alone, and then the snakes now is fine.
Na huku nafasi za ajira zikiendelea kuadimika, Edapal anawahimiza vijana kuangazia utunzi wa nyoka.
Snake farm are growing. We see people are just making snake farms, and those guys will get jobs because those guys, they are building snake farm, they don't have snake handlers.
Lakini serikali inapaswa kudhibiti mashamba ya nyoka.
They have to call the professionals. They go and just do survey of these cages they want to put the snake. If they are not good, we just tell them you can't put a snake until these cages, when they are very proper for the snake to be in, there is no place where the snake to escape.
Hata hivyo, Edapal anawatahadharisha wananchi kwamba kuna nyoka ambao ni hatari zaidi. Kwa wale wanaotaka kujihusisha na utunzi wa nyoka, Edapal anawapa mwongozo.
We have done two guys here, and now they get a job somewhere. Yeah. To open at least somewhere who need to have this fashion of holding snakes.
Yote 9, 10 ni kwamba Edapal analenga kuwa na shamba la kuwafuga nyoka na hata legeza kamba katika juhudi zake za utunzi wa nyoka.
Taka in the future, when I get the sponsors, I need to make a very beautiful snake farm. Very beautiful one. Yeah. Yaani ukikuja kuona useme huyu jamaa anapenda nyoka. Vile amepanga hizi nyoka, this guy anapenda nyoka.
Rafael Edapal amekuwa mtunzi wa nyoka kwa miaka 22 sasa. Anawahimiza vijana na wanawake kujitosa katika utunzi wa nyoka ili waweze kujipatia ajira. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia KBC Nairobi katika makavazi ya kitaifa nchini.
Na mtazamaji, ukitafakari hayo ya Edapal ambaye ni mlezi na mtaalamu wa nyoka, moja kwa moja na kupeleka hadi Uchina ambapo ligi ya soka nchini humo imezua msisimko vijijini. Tizama.
Mambo,
Na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Ligi ya soka ya kijiji yenye sifa pekee imeleta shauku ya soka kwenye vijiji vya mlimani katika msimu wa joto na kuvutia maelfu ya mashabiki wa soka kote nchini China kwenda mkoani Guizhou, kusini magharibi mwa China. Ligi kuu ya soka ya kaunti ya Hemei inayojulikana kama ligi kuu ya vijijini imeanza mwezi uliopita katika kaunti ya Rongjiang mkoani Guizhou. Wacheza soka kutoka timu 20 za ligi hiyo ni wakazi wa huko kutoka sekta mbalimbali za maisha kama vile wachuuzi wa samaki, wachinjaji, madereva na watumishi wa serikali. Wachezaji hao wa ridhaa wanafanya chini juu na kucheza kwa bidii katika uwanja wa michezo wakati watazamaji wakishangilia na kupiga makofi. Watazamaji wakiwemo watoto, watu wazima na wazee, wote wanapiga vifijo wakishangilia na kutia moyo timu ya maskani yao. Wakati mtangazaji akitangaza mechi hiyo moja kwa moja kwa uchangamfu mkubwa usio na kifani kuliko mechi zozote za soka ya kulipwa. Wakati huo huo, wakazi wa huko wa makabila ya Miao au Dong wanatumia muda wao kujiandaa kutumbuiza kwa nyimbo na ngoma za jadi za utamaduni, wakivaa nguo za jadi kung'arisha mechi hizo na kuibua shangwe kubwa la watazamaji 50,000. Kaunti ya Rongjiang ilianza kufuatilia michezo ya soka kuanzia miaka ya 40 karne ya 20, na sasa kila kijiji cha kaunti hiyo kimeanzisha timu ya soka isiyopungua moja. Viwanja vyote 14 vya soka vinavyofuata kigezo cha kawaida vimefunguliwa bure kwa umma katika kaunti hiyo iliyoko milimani kusini magharibi mwa mkoa wa Guizhou. Kaunti hiyo ikiwa chimbuko la maendeleo ya mechi za soka vijijini, inajitahidi kubadilisha ushabiki wa nchi nzima kwa kufanya mechi za ligi kuu ya soka vijijini kwa mafanikio na kuwa faida kubwa zaidi kwa jamii za huko. Video za mechi hizo zimeenea haraka katika mtandao wa internet, huku zikiwavutia watalii kutoka sehemu mbalimbali nchini China kutalii katika kaunti hiyo. Hii imekuwa fursa kwa wakazi wa huko kutoa huduma za chakula, malazi na bidhaa za kilimo kwa watalii. Kwa mujibu wa takwimu husika, idadi ya watu wanaotazama mechi zinazoonyeshwa moja kwa moja katika mtandao wa internet na video fupi kuhusu mechi hizo imezidi mara milioni 200, na habari zinazohusiana na mechi hizo zimesomwa kwa mara zaidi ya bilioni 2. Wachambuzi wanaona kuwa ufuatiliaji mkubwa kuhusu mechi mbalimbali zinazofanywa vijijini ikiwemo ligi kuu ya soka vijijini na VBA umeonyesha kuwa mahitaji ya utamaduni na michezo ya wanavijiji yanaongezeka siku hadi siku. Na kwa upande mwingine, mechi hizo zinazopamba moto zinatokana na msingi imara wa umma ambazo zinaweza kubuni mtindo mpya wa utamaduni. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, nakamilisha Kurunzi Mashinani awamu hii. Upande wa pili tutakuwa kwenye mazungumzo ambapo hii leo tunaangazia mchango wa vijana katika ukuaji wa uchumi. Ni vipi hayo yataendelea? Basi tembelea ama zidi kutazama, na pia kama hauko karibu na runinga yako tembelea mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka pia kuachia ujumbe wako na maswali yako, na tutakuwa tunayajibu katika mazungumzo hayo. Mimi ni Zainab Said, katika lugha ya ishara amekuwa ni Lucy Maura. Hadi wakati mwingine, Mola akiridhia. Masalam.